Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz na Harmonize. Tunafahamu kwamba ni kwa muda mrefu sana hapa Tanzania bwana tumekuwa na ma celebrity wengi sana, na kila celebrity tumekuwa tunawafahamu ni mashabiki wa timu gani ukija upande wa soka, yani football. Ni kitu ambacho tunafahamu kabisa kwamba Alikiba alikuwa ni shabiki wa Yanga kwa muda mrefu sana, lakini pia vile vile Harmonize naye pia alivyokuja kugain popularity tukaja tukagundua na yeye pia ni Yanga damdam, kutokana na kwamba yeye mwenyewe pia amekuwa yuko karibu na timu ya Yanga, waga sometime anafanya nao mazoezi. Lakini ukiachana na Harmonize kufanya mazoezi na timu ya Yanga, vile vile ni kwamba Harmonize bwana amekuwa mpaka anaendaga uwanjani mara kwa mara. Tuliona aliperform katika siku ya wananchi. Ukiachana na hilo pia vile vile tunamuona Harmonize waga anazungumza historia kwamba yeye anaipenda Yanga na sio kwamba tu ameanza leo wala jana, nitokea bado mdogo, kutokana na kwamba baba yake mzazi ni shabiki mkubwa sana wa timu hiyo. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekuwa akizungumza, lakini tumekuwa tunapata video nyingi sana za behind the scenes zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa yuko karibu sana na klabu na kikosi cha Yanga. Na amekuwa pia ni rafiki wa Bernard Morrison na wachezaji wengine kibao pale Yanga, hata Mayele pia ni mshikaji wake. So hiyo ni kwa upande wa Harmonize, unajua kabisa kwamba ni Yanga damdam. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye Diamond tunajua kabisa kwamba ni alikuwaga shabiki wa Simba. Umeona kipindi kile Manara yuko Simba. Na tukaona naye pia siku ya Simba Day Diamond aliendaga kuperform na Manara na helicopter na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa upande hicho kitu kilichotokeaga ni kwamba Manara alitoka Simba akaenda Yanga kuwa msemaji wa timu ya Young Dar es Salaam Young African. Na alivyoenda kule bwana Manara moja kwa moja tukamuona Diamond naye pia ikabidi siku ambayo Manara anafanya sherehe ya mkewe baada ya kujifungua, Diamond akatangaza rasmi kwamba na yeye pia anahama Simba, anahamia upande wa Yanga. Yani popote pale anapokwenda Manara na Diamond yupo. Hiyo ni kutokana na urafiki uliopo kati ya Manara na Diamond Platnumz. Umeona wamekuwa kama familia hawa jamaa, wamekuwa ni ndugu kabisa. Kwa hiyo ni kwamba Manara na Diamond bwana ni marafiki kupitiliza kiasi kwamba timu ambayo Manara yupo, Diamond naye anakuwepo huko huko. So sasa hivi Manara yuko Yanga, kwa hiyo na Diamond naye pia yuko Yanga. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba in general ni kwamba ma celebrity wote wakubwa, ile A-list ya celebrities hapa Tanzania ni mashabiki wa timu moja ya Dar es Salaam Young African. Na hilo limejidhihirisha siku ya jana baada ya kuonekana wote wakiwa wanashangilia timu moja, yani Diamond pamoja na Harmonize wote tumewaona wakiwa wanashangilia timu moja. Hii imetokea kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize bwana yuko Marekani sasa hivi, yuko Australia kama sikosei. Yuko Australia sasa hivi kwa sababu show zake za Marekani zimeisha. So yuko Australia. Sasa Diamond yeye yuko hapa hapa Tanzania. Sasa jana bwana Yanga walikuwa wanacheza finali na kwa bahati mbaya kule Algeria ni kwamba Yanga walitoka na goli 1-0, na goli hilo lilikuwa ni goli la penalty dakika ya 7. Bwana ilikuwa ni moment nzuri kweli kweli. Jumaa ameweka mpira wavuni kiulaini na watu wengi sana, ikaleta hope, yani ilileta matumaini kwa mashabiki wa Yanga na kwa taifa zima, kwa sababu Yanga ilikuwa ina represent nchi. Naona bwana. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. So mnamo dakika ya 7 bwana, wakati penalty inapigwa ni kwamba wote maselebrity wote wawili hawa tumewaona celebration zao huko mitandaoni. Harmonize akiwa yuko Marekani pamoja na meneja wake Jembe, baada tu ya penalty kupigwa tukamuona Harmonize akiwa anashangilia, na pia vile vile the same thing applies pia kwa Diamond Platnumz akiwa nyumbani kwake pale, na yeye pia alikuwa yuko na timu yake wakina Fumbo na watu wengine kibao, na yeye pia pale penalty ilipopigwa goli lilivyoingia wavuni bwana akawa na yeye pia anashangilia. Hebu angalia kwanza hapa vibe la Harmonize kipindi ambapo kipindi Yanga imejipatia penalty ile siku usiku wa jana kuamkia leo.
You oh. Don't trust Juma Shaban, but I'm Juma Shaban, big truster. Let's go. Do this, my nigga. Do this. Put it in. Do this, my nigga. Let's go. 1, 2, 3. Yeah. Come on.
Yanga, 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 let's go.
You oh.
Yeah.
So hiyo ni kwa upande wa Harmonize Konde Boy. Hivyo ndivyo furaha yake ilivyokuwa akiwa yuko kule Australia baada ya Juma Shaban kuweka mpira wavuni katika dakika ya 7. Lakini pia vile vile the same thing applies pia kwa Diamond Platnumz, na yeye tumeona naye pia akiwa na furaha kweli kweli baada tu ya goli kuingia dakika hiyo ya 7 akiwa yeye Diamond alikuwa yuko Tanzania. Hebu tumsikilize hapa pia vibe la Diamond Platnumz jinsi mambo yalivyokuwa kwa upande wake.
Ambayo inakwenda kufanyika dakika ya 6 kuelekea 7 mchezo. Young Africans na adhabu ya penalti moja.
Umbwe! Bwana. Ngoma bichi tukiweka bado moja, bado moja, bado moja tu. Hapo tunapaki gari.
Ambayo inakwenda kufanyika dakika ya 6 kuelekea 7 mchezo. Young Africans na adhabu ya penalti moja.
Umbwe!
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen kwa upande wa Diamond Platnumz. So mpaka hapo utakuwa umeshaelewa kwamba kwa sasa hivi bwana Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wote wamekuwa ni mashabiki wa timu moja ya Dar es Salaam Young Africans. So watu wengi sana wamekuwa na furaha, watu wengi sana wamekuwa excited, hususan mashabiki wa Dar es Salaam Young African wamefurahi kweli kweli baada ya kuona kwamba wachezaji wa ma celebrity wote wakubwa wako upande wa timu yao. Na kutokana na mafanikio pia ya timu hiyo bwana, naona sasa hivi huu mwaka bwana Yanga wamekuwa wanatisha kweli kweli. So wakiwa wanatisha, nazungumzia wanatisha ndani ya uwanja na nje vile vile. So ukiachana hayo yote ni kwamba watu wengi sana wamekuja kutoa maoni yao hapa. Kuna mtu anasema bwana, hapo tu ndio anaponizinguaga kwenye Yanga. Okay, huyu ni shabiki wa Simba lakini pia vile vile anamkubali Harmonize. Sasa Harmonize akiwa anaishangilia Yanga, yeye anakerekwa kidogo. Okay, kwa ndugu yangu kwamba ngoja inyeshe tuone panapovuja. Vina muda basi. Kwa muda amesema kwamba bwana, haya bwana, ngoja tuone, naona kweli kazi ipo. Okay, hiyo ni kwa upande wa Harmonize Konde Boy alivyopost celebration yake Yanga alivyojipatia goli moja. Lakini kwa bahati mbaya of course mechi mpaka inakuja kuisha ni kwamba goli lilikuwa ni hilo hilo 1-0, na ukizingatia kwamba wa Algeria huku walivyokujaga Bongo hapa walitupiga 2-1, kwa hiyo kule tumetoka 1-0. Kwa hiyo wao wamepata advantage ya kushinda fainali hiyo kutokana na kwamba walikuwa wamefunga magoli mengi zaidi ugenini, kwa sababu wao walipokuja huku walishinda magoli mawili, sisi tulivyokwenda kule bwana tumeshinda goli moja. Kwa hiyo moja kwa moja wao jana wakachukua ubingwa. Yanga wamerudi, hawajarudi patupu, wamerudi na medali, lakini pia vile wamerudi na almost dola za Kimarekani zaidi ya milioni 1. Ni bora na wametoka mshindi wa pili, so sio mbaya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na ukiwa kama mdau unazungumziaje hili, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.